Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Asante Mheshimiwa DC. Alianza kugombea tangia mwaka 2005. Aligombea akashindwa, lakini hakukata tamaa na akaendelea kuwa mnyenyekevu kwenye Chama cha Mapinduzi. 2010 napo akagombea akashindwa, hakukata tamaa wala kuhama chama. Ndugu zangu, ninayazungumza haya ili mnielewe vizuri. Akaja akagombea 2015 napo akashindwa. Asante bwana. Lakini hakukata tamaa. 2020 akakutana na WAJUMBE. Jamani, nasema uongo? WAJUMBE nao wakafanya yao, lakini hakutukana WAJUMBE kwamba sio watu, wala hakutukana chama na wala hakuhama chama chochote. Nikamfuatilia fuatilia vizuri, huyu jamaa kwa nini anagombea gombea sana, hakati tamaa? Nikaona huyu anafaa sana. Asante bwana kwa fungu la kumi. Kumbe na nyinyi watu wa Mdabulo mnajua kutunza. Kwa hiyo ndugu zangu, nikafuatilia historia yake na ninamfahamu. Amesoma shule ya msingi pale Nundwe. Asante sana. Akasoma sekondari hapa hapa Mdabulo. Asante. Wakati huo makampuni yalikuwa yanachagua watu wenye akili sana na kwenda kuwasomesha form 5 na 6. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kweli hapa uchumi unakuwa. Kwa hiyo akachukuliwa na makampuni akaenda kusomeshwa Tosamaganga. Alipotoka Tosamaganga akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa anasomea uchumi. Nafikiri wamesoma na Chumi mwenyewe mbunge wa Mafinga. Akaajiriwa Mkoba. Alipotoka Mkoba akaenda kuajiriwa Posta. Asante jamani. Haya ndio maendeleo. Hatuwezi tukawa tunaongea bure bure tu hapa bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati anafanya kazi Posta, akaomba kwenda kusoma masters. Akaenda kusoma India. Alipotoka India kuja Tanzania, akaajiriwa Wizara ya Viwanda na nini, viwanda na uchumi, si ndio? Na biashara. Kwa hiyo nikampitisha ili aje awakilishe jimbo letu. Asante Mheshimiwa DC. Ndugu zangu, kulingana na muda, hiyo ndio historia ya mheshimiwa wetu. Naomba tarehe 28 mkampe kura za ndio Mheshimiwa Kigahe, mkampe kura za ndio Magufuli kwa maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. CCM oye!